Sure.
Bana mzee, inakuwaje?
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu na nimefika Chuga, kwa hiyo si haba.
Eh, yeah. Yeah, familia wanasemaje huko, mama Kuki na mwana na mtoto mwingine huko?
Bwana, wote wako salama, Kuki mzima, Nono mzima na wengine wote wazima.
Yeah. Yeah. For real.
Yeah bro.
Bana, sasa umekuja Arusha leo, kuna jambo gani ambalo mtuletea wana A Town?
Kwanza nimemsindikiza ndugu yangu Diparato, kafanya kitu kikubwa sana, na mwanamke ukiona anapambana kama hivyo afu anafikia hapo, sio kitu kidogo, ni kitu cha kuheshimu na kuwekea maanani pia.
Yeah. For real. Yeah. For real.
Kwa hiyo mimi ni mshikaji wangu, namfahamu kupitia hustling zake, na mimi ni moja ya shabiki zake wakubwa sana.
Yeah. For real. Yeah. For real.
Lakini kwenye hili pia nimeungana kwenye safari ya Dogo Janja, ndo mtu ambaye pia amenileta huku na kazi naye, na Mwenyezi Mungu akijalia next week itatoka inshallah, na ni kubwa kabisa.
Yeah. Sure. Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini pia una mashabiki wengi sasa hivi. Unajua Arusha ilikuwa ngumu zamani, sasa hivi ukipigwa I Wish You mpaka wengine tunakumbatia tunahisi kama ndo sisi, lakini kumbe ndo nyinyi wenye nyimbo.
Watu wanaluka. Ndio.
Tukatamani walau kujua kwamba je, una jambo lolote walau show au nini yoyote ambayo unaweza kufanya before hujaondoka A Town, au kuna mipango mingine ambayo uko nayo kabla ya kuondoka?
Ya kwanza nimesikia Itown ni mapokezi makubwa sana. Mimi mpaka nakutana na Dipa ananiambia mwanangu tunacheza sana nyimbo yako, yani mpaka wagumu na nini.
For real.
Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa sana, na niseme tu Arusha ni moja ya sehemu ambayo inatutengenezea kipato kikubwa sana.
Yeah. Yeah. For real.
Kwa hiyo kuna mengi yatakuja hapa, lakini nisiongee kwa sababu hajatokea bado. La, kwa sasa hivi nimekuja kwa ajili ya kushuti na nipo kama wiki nzima, siku 7.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, watu mapromoter wanaweza kaona ikatokea bonge la show.
Okay. Sio. Yeah. Yeah.
Yote yote kheri mzee.
Bana, umepiga show kadhaa hapa nje ya Tanzania kutokana na hizi ngoma mbili tu ambazo umeziachia zimekupa mileage kubwa sana.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Pengine inakupa nafasi kiasi gani kama msanii kufikiria kuendelea kutoa hit kali kwa ajili ya shabiki zako?
Nafasi kubwa sana na inaniaminisha kwamba sio lazima utokee sehemu fulani ndio ufanikiwe.
For real.
Kila kitu kinawezekana kama una mipango, una nia na unatamani kufika hapo unapotaka kufika wewe.
Yeah. For real.
Nimeenda Uturuki, nimeenda Kenya, nimeenda Uganda na mapokezi ni makubwa, na Mungu akijalia mwezi huu hapa naenda Marekani na show tena, show kubwa sana.
Yeah. For real. Yeah.
Kwa hiyo ni kupambana tu na kustick hapo ambapo watu wameamini.
Yeah. For real. Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi sina kikubwa cha kusema zaidi ya kushukuru tu.
Kabisa. Jambo la mwisho, sababu una haraka na nini?
Yeah bro.
Tuzo kwa ujumla zimetolewa. Kwa ujumla wako kama msanii kwa ujumla unazungumziaje kile ambacho kimefanyika?
Yeah. Mimi kwanza kwa sababu kimeandaliwa na serikali yangu. Kwa hiyo nikilaumu serikali yangu kwanza nitakuwa mjinga.
Yeah. Yeah.
Ni kitu kikubwa sana, nimeshiriki katika category mbili, video bora na upcoming artist, ila sikupata tuzo, ila hiyo hainishtui kwa sababu mimi naamini kwamba ni mshindi.
For real. Yeah. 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 For real. Sure.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa na kimeongeza chachu kubwa sana.
Yeah.
Kina Dipa wamepata tuzo, watu wengine wamepata tuzo.
For real. Yeah.
Inazidi kuongeza ukubwa wa muziki wetu, na nitoe pongezi kwa serikali yetu pia.
Yeah.
Yeah, ni kitu kikubwa sana.